Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa katika kuimarisha utekelezaji wa mipango miji, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imo katika jitihada za makusudi za kuhakikisha inashirikiana na kampuni mbalimbali za ndani na nje ya nchi katika ujenzi wa miji ya kisasa Zanzibar. Aidha, Dr. Shein amesema kuwa azma ya serikali ni kuufanya mji wa Zanzibar kupiga hatua kubwa zaidi za kimaendeleo katika maamuzi ya ziada na kufanya kitovu cha mji, yani Ng'ambo, kuwa smart city, ambayo ni nadharia mpya yenye lengo la kufanya miji iwe sio tu mizuri ya kileo na endelevu, bali hutumia utaalamu na teknolojia mpya. Dr. Shein amesema kuwa kujitokeza kwa kampuni hiyo na kuonyesha azma ya kutaka kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sekta hiyo ni jambo la faraja, hali ambayo inatoa nafasi kwa Zanzibar kuzidi kujiwekea mazingira mazuri katika utekelezaji wa azma hiyo sambamba na kujipanga vyema kiuwekezaji. Dr. Shein amemweleza mwenyekiti huyo wa kampuni ya ECG yenye makao makuu yake mjini Cairo, Misri, kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshatenga maeneo huru ya uwekezaji Fumba kwa upande wa Unguja na Micheweni kwa upande wa Pemba, na katika maeneo yote serikali imeendelea kutoa fursa kwa wawekezaji kuwekeza katika sekta mbalimbali za maendeleo. Ameongeza kuwa Zanzibar iko tayari kushirikiana na kampuni hiyo kwani itapata mengi ya kujifunza kutokana na uzoefu mkubwa ulionao, na kusisitiza kuwa ujenzi wa miji mipya ya kisasa inahitajika, hasa ikizingatiwa kuwa maendeleo na teknolojia imezidi kuimarika duniani kote, ambapo kampuni hiyo nayo iko katika hatua hiyo. Aidha, Dr. Shein amemweleza mwenyekiti huyo aliyeongozana na kiongozi wa kampuni hiyo kwa upande wa nchi za bara la Afrika, Sherif Morad, wakiwa na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Misri, Balozi Mohamed Hamza, kuwa Zanzibar ina uhusiano na ushirikiano mwema wa kihistoria kati yake na Misri. Ameongeza kuwa Misri ni miongoni mwa nchi za mwanzo zilizoanzisha uhusiano wa kidiplomasia kati yake na Zanzibar mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964, hatua ambayo ilipelekea mashirikiano mazuri yaliyopelekea kukuza uhusiano na ushirikiano katika sekta ya elimu, afya na nyinginezo. Sambamba na hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa wanafunzi walio wengi wa Zanzibar walipata fursa ya kusoma nchini Misri, hasa katika chuo kikuu cha Al-Azhar na vyuo vinginevyo, na wengine kupata fursa ya kusomea udaktari na fani nyingine zikiwemo za elimu ya dini ya Kiislamu, habari na nyinginezo. Naye mwenyekiti wa kampuni ya Engineering Consultant Group, Mhandisi Amri Hassan Aluba, amemweleza Dr. Shein azma ya kampuni hiyo kushirikiana na Zanzibar katika kuimarisha miji mipya ya kisasa ambayo inaendana na teknolojia ya kisasa ambayo itawezesha Zanzibar kuimarika kiuchumi, kibiashara na utoaji huduma kwa jamii. Mhandisi Aluba amemwelezea Dr. Shein uzoefu wa kazi za kampuni hiyo ndani na nje ya Misri pamoja na mafanikio iliyoyapata na kueleza kuwa kampuni yake iko tayari kuleta neema hiyo kwa Zanzibar ili kuwasaidia wananchi pamoja na serikali yao katika kukuza uchumi wake na kuimarisha maendeleo. Ameeleza kuwa miradi hiyo kwa uzoefu wake imekuwa ni kichocheo kikubwa cha ajira, hali ambayo imepelekea kuimarika kwa soko la ajira katika maeneo yote ambayo tayari wameshaitekeleza. Amesema kuwa mbali ya kuimarika kwa ajira, pia hatua hiyo itasaidia katika kuifanya Zanzibar iimarike na iwe mbele katika sekta ya teknolojia ya kisasa kutokana na uzoefu walionao katika miradi hiyo. Hivyo mwenyekiti huyo amemhakikishia Dr. Shein kuwa kampuni yake iko tayari kuimarisha uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya Misri na Zanzibar kwa kuja kuwekeza Zanzibar, kwani ni pande mbili zenye uhusiano na udugu wa kihistoria. Hivyo hatua hiyo itapanua wigo wa maendeleo kwa Zanzibar. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.